Miaka yangu ya kwanza nikiwa first term ilipotelea chini, kwa sababu tulikuwa bado tunatafuta bearing ya vile tutafanya kazi ya CDF. And I remember our first year nilipata pesa kwa account left by the former MP. Because Kiharu is very expansive, tulikuwa tunapea shule kidogo kidogo, 400,000, 500,000, ile mingi ilikuwa 600,000. So nikaenda nikapeleka 400, 500, 600, nikapigiwa makofi. Then mradi ikiisha, ilikuwa nirudi kufungua. Mimi nilikuwa naenda, nilipeleka check last term, kazi imefanyika. Naenda next term kulaunch. Nikifika shule kulaunch, si unapelekwa round vile mnafanyanga. Kifika shule nyinyi mnaelewa. Muhesha akifika anapelekwa round katika madarasa zile zimetengenezwa. Walimu kabla wanishukuru, unajua wazazi wamekaa pale wanatugoja, nipelekwe round, then niende pale tuongee na wazazi, niwaambie mnaona kazi tunafanya shule. Tukipelekwa, mimi nikipelekwa round kabla mwalimu aniambia asanti, alikuwa anaenda akiniambia, sasa angalia watu ulituma, hii floor yote imetokana, angalia ile dirisha waliweka. It was kazi ya upuzi. Tukaona iko njia, na iko njia ya kufanya kazi yenye wananchi wataona na kazi quality. Tukakama hapo na kitu inaitwa labor based. Labor based ni mzito, wacha niwaambie, because it heavily relies on the honesty of people. Tukaanza hiyo kazi. Kuanza labor based hii ni nini? Nilikuwa nikicampaign, my slogan hapa ni tunyorokie Kiharu. Tunyorokie ni kusema tusmoothen. Sasa ilikuwa tunaweka madarasa tiles. Tukaona sasa tukienda na ile pace ya macontractor, hatuta, we will not scratch the surface. So ndio tukachukua hiyo labor based. Hii labor based tukaona nini hatuna? One, kuna mafundi wengi Kiharu, but being a rural constituency, mafundi wa tiles ni wachache. So what did we do? Tulienda tukachukua mafundi 150. Already mtu anajua ufundi kidogo. 150. Tukaenda tukawa train. Tulifanyia kosi hapa Kiharu ya 2 days. Wakakuwa trained on professional fixing of tiles. Na nani walifanya hiyo kazi? Nilikuwa nimeenda Typhoid Tiles. Already nikao negotiate nao maneno ya tiles na nikawaambia wakuje wa train, so they trained for free. 2 days mafundi wetu wakajua kuweka tiles. Then professional painting, unajua painting inakaanga kitu rahisi until you start kujaribu. Tukaona tulikuwa na upungufu wa professional painters. Nikaenda Crown Paints, nikaongea na hao wadosi, wakatupea watu wao, wakakuja wakatrainia mafundi for 2 days, another 150. So tukakuwa na mafundi wetu labor force ya kutosha kufanya ile kazi tunataka kufanya. Then tukaangalia nini inafanyaga mbunge aambiwe hafanyi kazi. Ni vitu mbili. One is quality. Second is quantity. On the quality side, what is it? On the quality side tukaona katika mijengo ni maneno ya kucompromise mixing. Hiyo ndio quality. Na kuweka chuma kwenye istahili, na kuweka mabati mzuri, kuweka bao mzuri. Basically ni quality ya ujenzi. Because the work of an MP is measured by mijengo sana sana. Vitu zinaonekana kwa macho. So tukaona to guarantee quality, tukafanya kitu moja. Tukaenda tukanegotiate na manufacturers wa zile vitu tunaona quality inastahili ya juu. Ya kwanza ni tiles. Hapa Kiharu we only put grade A tiles. Hakuna quality ingine, ni ile ya juu sana. How did we do it? First of all, you know what you want, then you work backwards. That is what we did. So mimi mwenyewe I went to Typhoid Tiles, I negotiated, they gave me their dealers, and we agreed any tile that is coming to Kiharu must be the highest quality. So quality is guaranteed. Second, hao tu wanaleta simiti, kitu unaweza compromise nayo ni pahali unafaa uweke adhesive cement, uweki. Wakakuwa wakileta, wanaleta pamoja na accessories. Adhesive cement, cement ya kutosha na tuspacer. So ikakuwa hiyo quality ya tiling is guaranteed. Let me tell you one thing. The tiles we put in my first term, kama na huko 2018, hakujawahi repair hata tile moja. Even one.
Then paint. Paint mkiangalia ni kitu inaonekana na macho lakini inaweza aibisha mbunge. Ukiweka paint it peels off. Inaonesha kazi yote ni bofu. So hapa Kiharu tunaweka only two. I'm not campaigning for them, but we only use Crown or Duracoat. And we've already negotiated with them. I remember one time, because I went personally, I negotiated for a price which was 30% off the dealer's price. Dealers wakazusha, dealers wakaleta shida, wakasema yeye watu wa Kiharu mnawapea hata na bei ya chini kuliko sisi kama dealers. Wakaterminate contract. Nikatafuta another manufacturer, wacha nisiseme mshajijazia. Nikaenda na invoice. Nikawaambia mimi nataka niwapee hii biashara, lakini you match these prices. Wakatupea wale wengine nilikuwa nimetaja hapo. That is how we are able to guarantee low quality, low prices, high quality, then a lot of work is seen.